Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu mapitio na mwelekeo wa kazi za serikali. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa kweli sote tunakubaliana ni mtu wa kazi, ni mtu rahimu sana, ni kiongozi wa mfano wa kuiga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru na kukupongeza sana, lakini zaidi nakupongeza kwa ziara nzuri unazozifanya kwa taifa letu ukiwa unashughulika na wale ambao wanaturudisha nyuma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hongera sana. Napongeza wasaidizi wako wote kwa kazi kubwa wanaoifanya. Mheshimiwa Spika, mimi kwa kweli wananchi wa Hai wamenituma kwa dhati kubwa sana kwamba nisimame hapa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wamenipa lugha yao ya kusema, wameniambia niseme na havache lakini ashe nale kwa loja numa. Lugha hizi zinamaanisha uzito wa shukrani, zikisema asante kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio jambo la kawaida. Leo tunazungumza, Mheshimiwa Rais amekanyaga mkoa wa Kilimanjaro na wilaya ya Hai mara 7. Na pale Hai mimi ni mnufaika, maana akishuka uwanja wa ndege lazima asalimie watu pale Boma Ng'ombe. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa aliyoyafanya. Mheshimiwa Spika, kwa kweli acha tuseme tulikuwa na hali mbaya miaka 15 hatukuyaona haya ambayo nitasema hapa. Tulikuwa na tatizo la maji pale kata zetu za ukanda wa chini, Boma Ng'ombe, Rundugai, Muungano, Kia. Leo Mheshimiwa Rais ametuletea fedha bilioni 3.3 na mradi umeshakamilika, watu wa Hai wanapata maji. Mheshimiwa Spika, nikubalie niseme kuhusu huduma za afya. Tuna vituo vya afya 5 vipya havikuwepo, vinajengwa ndani ya wilaya ya Hai. Cheki Maji, Mkwansira, Kisiki imekarabatiwa, Longoi. Mheshimiwa Spika, niseme haya ni makubwa sana Mheshimiwa Rais anatutendea. Ukienda upande wa elimu ndio usiseme, shule kongwe kwa maana Machamegezi, Lyamungo zimefanywa ukarabati. Fedha kem kem zimeletwa kwa ajili ya shule zetu chakavu. Mheshimiwa Spika, kwa kweli wananchi wa Hai wanasema asante sana. Barabara ndio usiseme, pale Boma Ng'ombe barabara 4 zinajengwa kwa kiwango cha lami na taa juu. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna barabara nimehangaika nayo mno, ilikuwa imepewa majina yasiyofaa. Leo ni barabara ya lami inajengwa Makoa Mferejini, tayari kilomita 7 mkandarasi yuko site na 7 nyingine zinakuja. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa haya anayoyafanya. Viwanda, nimesema hapa jana, kiwanda cha mashine tu kina nguruma. Tunaomba tu serikali sasa ilete zile taasisi zikanunue chuma pale na vipuli. Lakini pia Common Use Facility nafahamu kwamba tumeshatengewa fedha, nikumbushe Wizara ya Kilimo wakamalizie kazi hiyo. Skimu za umwagiliaji pale Longoi A, Mheshimiwa Spika, fedha imekuja. Haya ni mambo makubwa sana Mheshimiwa Rais anayotufanyia, nampongeza na namshukuru sana. Lakini niseme Mheshimiwa Spika, pamoja na mazuri hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naomba nikukabidhi ili inaitwa soko la Kwasadara. Kabisa kabisa, nenda nalo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kafanye nalo kazi, soko hili lijengwe, ni kichokoo muhimu sana cha uchumi wa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini niombe pia, tuna shule ya sekondari pale Lemira, nimeshaiomba hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu na kukabidhi haya machache, najua wewe utaenda nayo. Lakini na chuo kile cha Loswani, ahadi hizi za serikali nisaidie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili zikatekelezwe. Mheshimiwa Spika, naomba kwa haraka sana niguse jambo moja hapa. Hizi kuta zisipochukua kumbukumbu zetu, Mheshimiwa Spika, tutakuwa hatujatendea haki. Kila mmoja aliyoko humu ndani alishika kitabu anachoamini nacho akaapa pale. Na mimi nitatumia kile ambacho nimetumia kuapa hapa kuzungumza ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu. Mheshimiwa Spika, kwenye hotuba ya Waziri Mkuu amezungumza habari ya ukatili wa watoto. Mimi nitaenda mbali, si ukatili wa watoto tu, lakini na hiki kinachoendelea cha ndoa za jinsia moja. Mheshimiwa Spika, asubuhi amenipigia Sheikh Omari, Sheikh wa BAKWATA wilaya Hai. Akaniambia, Mheshimiwa mbunge, msiposema mawe atasema, semeni huko bungeni. Na sisi mkoa wa Kilimanjaro BAKWATA Jumamosi tuna maandamano ya kupinga hizi ndoa za jinsia moja. Mimi Mheshimiwa Spika, unikubalie ninukuu kitabu cha Biblia ambacho nilishika kuapa hapa. Mheshimiwa Spika, ukienda Wakorinto wa kwanza 6:9 kasome mambo haya yanakatazwa. Ukienda Warumi 1:26 Mpaka 27 yanakatazwa mambo haya ya hovyo yasiyofaa kwenye jamii yetu. Lakini sheria na kanuni ya adhabu sura ya 16, Mheshimiwa Spika, inasema, naomba unikubalie nisome ile ibara ya 154. Mtu yoyote ambaye anamuingilia mtu yoyote kinyume na maumbile au anamuingilia mnyama kimwili au anamruhusu mwanaume kumuingilia yeye mwanaume au mwanamke kumuingilia kinyume na maumbile, atakuwa ametenda kosa, atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha, wakati mwingine kifungo kisichopungua miaka 30. Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa sana, naomba chombo chako hiki kitakatifu kitusaidie kusimamia haya, na mimi binafsi nakemea jambo hili vibaya mno. Wale wote wanaojihusisha na ndoa za jinsia moja ni jambo lisilokubalika. Hii ni laana. Sisi ambao tumeshika vitabu vyetu vitakatifu hapa, tukaapa, tukasema Mwenyezi Mungu atusaidie, tutailinda katiba hii. Mheshimiwa Spika, tuanze kwa kuilinda katiba hii kwa kukemea vikali. Lakini niombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili liko chini ya ofisi yako. Wale wote wanaofanya mambo haya ambao wanatajwa kwenye jamii, ambao wanaonekana, serikali ichukue hatua kutekeleza hili na wachukuliwe adhabu hadharani ili na wengine wajifunze. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukiendelea kunyamaza, kizazi kinachokuja watatufukua makaburi yetu, watuchape viboko. Maana sijui hata kama watakuwepo. Mheshimiwa, leo mwanaume amuingilie mwanaume, uzao unatoka wapi? Mwanamke amuingilie mwanamke, uzao unatoka wapi? Mimi niombe Watanzania kwenye hili tuungane kwa pamoja kukemea vikali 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 sana. Na niombe viongozi wetu wa dini wala wasione aibu, maana wakati mwingine watu wanasema watu hawa wana maguvu, wana manguvu kuliko Mungu. Haiwezekani. Mheshimiwa, mwenye nguvu ni Mungu, na yeye ndio ametuumba na ndio anayetukataza haya. Mheshimiwa Spika, baada ya hapo nirudi kwenye hoja kuhusu matumizi ya fedha za serikali. Mheshimiwa Spika, kwenye kamati yetu tumejifunza kitu kigumu sana kinachoitwa bakaa. Mheshimiwa Spika, utakuta kila halmashauri inakuambia wamevuka na fedha za mwaka uliopita. Lakini fedha hizi zinapokuja sasa kuombewa tena kibali zinatumika nje ya utaratibu, Mheshimiwa Spika, na unakuta zipo ambazo zimebaki, ukiwauliza hizi zilizobaki zipo kwenye akaunti gani hawakuambii. Lakini ningeomba waende wafanye mapitio ya sheria ile ya bajeti ya mwaka 2015 kifungu cha 21 subsection 1 4 ambacho kinampa Paymaster General nguvu. Baada ya fedha kuvuka mwaka, anaambiwa anaweza, wakileta maombi, anaweza kukubali sehemu ya maombi yale au kukubali yote au kutokukubali. Sasa kifungu hiki kina pora madaraka ya bunge, kwa sababu sisi tumeshapitisha bajeti hapa kwamba kituo cha afya kikajengwe. Kwa sababu tu ya uzembe wa watu wachache wameshindwa kutekeleza miradi, fedha imevuka mwaka, sasa tunaambiwa tuombe upya, na bado Paymaster General anapewa mandate ya kukubali au kutokukubali. Sasa sisi tumeshapitisha hapa, na Mheshimiwa Spika, jambo hili tusipoangalia, fedha nyingi ya wananchi wa Tanzania itapotea. Na inapotea sio kwamba wananchi ndio wamekosea, eti kuna mkurugenzi, eti kuna afisa mipango ameshindwa kuwasilisha reconciliation za mahesabu yake. Kwa hiyo anayeadhibiwa sasa ni mwananchi kwa kuto kujenga kituo cha afya. Jambo hili halikubali Mheshimiwa Spika, halikubaliki kabisa. Tunawapa wananchi adhabu ya kukosa miradi kwa sababu eti watu wakufunga hesabu. Mimi naomba sana jambo hili Mheshimiwa Spika liweze kutazamwa vizuri ili tuweze kwenda kwenye uwajibikaji na yale ambayo tumeyapanga yaweze kufanyika. Mheshimiwa Spika, na hili ni sambamba pia, nimesoma kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, anasema vyama vinavyopewa ruzuku wamepewa bilioni 17.5, na akataja kuna chama cha NCCR Mageuzi, CCM, Chadema, DP, CF, ACT Wazalendo, na huko wakaangalia bakaa kama kuna fedha zilivuka mwaka tuwaambiwe zitatumiwaje, kama hazikutumika mwaka wa fedha, sasa hizi bakaa zinaenda kutumikaje? Mheshimiwa Spika, nimeona umeshashika maiki, ishara ya kwamba nimemaliza muda wangu na kushukuru sana. Naomba kuunga hoja mkono. Asante sana.